Mwambia hajui nchi hii kwamba kuna kamati ya bunge, umeshanielewa, kamati ya matukio, umeshanielewa, ambayo yanatokea kama haya. You understand? Kamati ambayo yanatokea, kamati ambayo kiongozi wao ni waziri mkuu. Niffer hayajui hayo. Ndio maana nikasema hivi, mimi Niffer kosa lake moja ninalomshutumu nalo, hana nidhamu, hana nidhamu. Nadhani amezingirwa na marafiki wapumbavu, amezingirwa na marafiki wajinga, hawamshauri vizuri. Pindi Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa alipotoa kwamba Niffer, umeshanielewa, afike kituo cha polisi haraka iwezekanavyo, maana yake ni nini? Ni utiifu. Maana yake ni utiifu. Wewe waziri mkuu anaongea, we nao na Twitter unaandika kwenye mitandao, msijari, tuko sawa, mimi nimenyoka. Inamaanisha unamjibu nani? Waziri mkuu. Umeshanielewa? Lakini yani hilo ndio jambo ambalo yeye amelikosea, sio jambo la kimiko na hatuna Watanzania. Mimi ningekuwa mimi si nimetajwa vile na waziri mkuu, natakiwa kuripoti polisi, ningechukua, sinapenda mitandao kama Niffer alivyokuwa anataka kufanya, ningekuwa Niffer mimi ningechukua picha ya waziri mkuu nikabandika pale puu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umeshanielewa? Nimesikia kauli yako, kauli yako ni utiifu baba. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naelekea kituo cha polisi. Kama kuna sehemu nimekwaza, mimi ni mwanao, naomba nisamehewe, lakini nitatoa ushirikiano katika jeshi la polisi popote pale. Umeshanielewa? Nipo, nitatoa ushirikiano, sio kujibu ndivyo sivyo. Umeshanielewa? Lakini jambo hili linatufundisha na litatufundisha zaidi kwamba lazima tujue kuna mamlaka, kuna serikali, kuna jamhuri na ina viongozi wake, na viongozi wake ni kuanzia ngazi ya juu Dr. Samia mpaka kufika kina Majaliwa mpaka huku chini hata katibu. Na niliwahi kusema siku moja, usijidanganye una watu ndio unaweza kumjibu mtu kitu chochote kibaya. Ndugu yangu, utaelekea mchopango au sio bana, utalala. Hao watu hawatapokea simu kama ulikuwa mjinga. Maana hata sasa hivi hao watu wa Niffer hawapokei simu. Lakini ni wasihi sana maadui wa Niffer wanaozunguka kwenye mitandao waache mara moja, maana anayoyapitia Niffer ni mambo ya kibinadamu. Mara nyingi matatizo huwamaga. Leo kwa Niffer, kesho kwako. Asante sana.
Lakini mwenyekiti.